Ya ndoa mtu tikiva wangene vitu vyosi, mtu takiva wangene vitu vyosi, lumbaka tushimone mtu wangene vitu vyose mino isi ya Mungu bobe. Kila mtu ana make madhaifu, nalumbaka kila mtu ana make madhaifu, shauri nina mma lili ivumiliana tu mndoa, kila mtu ivumilia mnake. Lumbaka lwa Sofia vino yosanga wake mlume auchiwa mu familia yachi na Sofia asaka mwenge familia. Kila mtu na make mazingira ma ulela mmali nalumbaka lwa vivyo kila mtu ibonda sasa mala mazingira mamnake likyo bivumiliana kila mtu ana vyake vyalo uchiwa byahuna uvumilie ove mlume na ove mlume nakunge avumilie huyu. Tusisange mlumiana wa kila itu yose ali wangene naove machana na bunge tushive wangene vitu vyose ule mlumiana. Kila mtu ana make mapungufu nalumbaka lwa kila mtu ana make mapungufu lyahuna kila mtu ivumilia mnake ive mwabonga yenu ndoa. Lakini wanalonda nivo enu na enu ive yangeni nose mbivyo tamushi bashani. Kila mtu ivumilia mnake ndumiana avumilie machana naove machana vonguvumilia ove mlume iyendesha ndoa vyangeni.
One thing I love about my sister, I mean, her voice is beautiful. I really, really love that about her. Now, another thing that I really appreciate about is her personality. We all have ups and downs, but her personality just beautiful. Ni mtu mwenye unaweza ku confide in her. Ni mtu mwenye anasikiliza, and also her love of songs or singing. You cannot take that away from her. No matter what she go through, singing is always like her. It's very therapeutic to her. So I would not want that to be taken away from her. I really, really do appreciate that, how she worshiped Jehovah in different ways by praising him through songs. And yani nakuwa nampenda. I love my sister, but those are a few things that I really love. There are so many things.
Nilimpenda sana Sofia sababu ni mtu mwenye alipenda sana maombi. Ijapokuwa hawezi kujitangaza kwamba anaombaga sana, lakini sababu tunaamini kwamba mfamilia kama mko yule mtu ambaye anapenda sana maombi, hata vitu vibaya vinataka kuwatokea viwatokeagi, sababu kuna yule mtu amemtanguliza Mungu mbele. Sofia alikuwa pale all the time, wakati wote wa shida na raha. Alimpenda mtoto wangu sana na naaminia kwamba ataendelea kumpenda mtoto wangu. Hicho ni kitu cha kwanza mimi nampenda sana Sofia sababu alijitoa sana kwa mtoto wangu. Kuna vitu ambavyo mimi sikufanya, lakini Sofia alivifanya kama vile mama mtoto wangu.
I love how she cares for my children. I'm gonna miss you, girl. I don't wanna cry, but I will really, really miss you. I will miss you so much to the point where, I don't know, you're my little sister and you always remain my baby sister, but I really appreciate the way you put your effort into singing. When people ask you questions, just don't rupuka even know. You just say it. You take time to think about it. And sometimes people think like, why do you always answer like that? But your answers are very unique and very interesting. And I love that about you.
Ninamba ushauri waewe abundane na wake mlume, atekeleze wake mlume osi alo bali mumbwela, abundane na wanyachibuwe aizase chibuwe, bila vyosi biwa bali mumbwela atekeleze hevyo, abundane na bake bubala vyangine.
Continue to express yourself through song, because we all can express ourselves in different ways. And continue to love my kids and everybody else around you like you love us. And wherever you're going, also show that love that you show to us. So we love you, sis. And you always have your room where I am sitting right now, girl. So yeah, there are so many things I love about you, but it's my personal things that I know about you. I'm not gonna let it out there.
Come and easy go. You're an unfading star, a gentle love, the kind that lifts you up, no matter how far apart. I guess you could call it chance, but we know it's more than that. It's like we've always known, been set in stone, unbreakable. It's like I've always dreamed true harmony, unmistakable, unmistakable.
Kesho nije kivingine, oh, yajayo yatashangaza wengi sana. Wataniheshimu hata walonitukana. Sijachelewa, sijachelewa, sijachelewa. Mungu atafanya kitu. Sijachelewa, sijachelewa. Namtumainia, hatoniacha patupu. Sijachelewa bado, sijachelewa. Yeah. Sijachelewa bado, sijachelewa bado, sijachelewa, sijachelewa. Nafasi yangu ipo.
Zuchu, how are you feeling today?
Tired.
You're tired?
Yeah.
Are you happy?
Yeah.
Very.
Mr. Bahati, Mrs.
Yeah.
Bahati.
Yeah, Mr. Mtumishi.
Mr. Mtumishi.
Are you excited for your new journey?
Yeah.
Are you nervous?
Very.
Very.
Overwhelmed.
Tell me about it.
No, I don't want to tell you about
You don't?
You don't want to tell me about it?
No.
Are you shy?
Yeah, just a little bit.
You're very shy? Yeah. Wow.
I don't like eyes on me.
You don't like eyes on you? Well, it's only me here, so you don't have to be shy.
Behind the scenes.
Well, I could maybe, yeah, for sure.
Yeah. Okay.
Right.
How do you like being single?
Well, it has its pros and cons. Yeah, it does. And I like it sometimes. But I'm looking for my misters one day.
Communication ni most important thing into marriage. Communication can be through financial, communication can be through inaweza kuwa kwa njia ya kama unataka kusafiri, sio kulamuka tu unaenda. Communication iko munjia mingi, na Mungu anatuambia ase mwanaume ndo head of the family, but God did not say a man should also be dictator where like ana decide everything. But marriage and iko mu communication together, they always sit down as wife and husband, let's talk about this, or as a family. So for me and my husband and the kids, it really helped us to communicate and also having those family worship and also kujuana more, where you spend more time with each other, mna have so many activity together, inakuwa nasaidia sana kwa kusogeleana na kujuana zaidi. So Mungu na kuwa kwenye mawasiliano, yani ile communication inasaidia sana. Hiyo kweli it's very nice to have a decent communication into marriage. Inakuwa na eliminate most of the miscommunication that comes as you going into your marriage or get to know each other. Communication is really nice. Yeah, it's really important. In the book of Ephesians inatuambia mwanamke aheshimie bwana yake na bwana yake amupende bibi yake. So me as a woman, my job, my main important job is to respect my husband, and my husband have to love me in return. And basically, like from my grandma, from elders that I really respect within the community, they also have utilized that in their lives every single day to make the marriage stronger, or even a personal relationship. Kwa hiyo ukipenda mtu ama ukijipenda kwanza wewe mwenyewe mwanaume, gisi Ephesians inatuambia, love your wife as you loved yourself. You're not gonna slap yourself, oh, if you love your wife. I mean, if you love yourself. Lakini kama ujipendi ndio unakuta ile nani, unakuta ile miscommunication na ile ya kusema sio napiga bibi yako, sababu wewe mwenyewe ujipendi. Na mwanamke we ni kuheshimia bwana yako, unamheshimia bwana yako. And how do you respect your husband? There's so many ways that you can do that. So when these two things come together, There is that beautiful relationship that forms out of it. You as a man, you love me. Me as a wife, I respect you. And when they all come together, it's really beautiful to form that bond between the wife and husband. And because of that, what I can tell my sister, respect your husband. Itakuwa very important in your relationship with your husband. Na bwana wako naye akupende, sababu hiyo ndio kazi yenyewe Mungu alimpatia. Ye ni head of the family, and as a head of family, you have to love your family. And as family, you have to love your husband. Kwa hiyo ni mwa vitu yenyewe mimi nakuwa na practice kila siku, na nakuwa nashukuru Yehova kwa kunisaidia mwa hiyo njia ku respect bwanangu, na bwanangu ananipenda.
Da Mama. We call you Da Mama because you are such a chubby baby, and Grandma used to think you were lazy. Used to think you were lazy because you were such a big baby, and you'd walk with so much pride. You've always been like a very prideful person. Not in a negative way, but like you just held yourself to a very high esteem. Grandma saw that in you very early on, and so she started calling you Da Mama. And we all carried that. And so oftentimes it's hard for me to even call you by your name, Sophia, because we all just got used to calling you Da Mama, you know? From a very early age, you've had such an angelic voice, and I've pushed you to start something with your voice, to do something with it, because I could see that was God's way of using you. That was God's gift to you and to our family. But you don't do anything unless you felt it in your spirit to do it. And I appreciate that very much about you, because you don't do things just to do them. You do them because you feel like they've spoken to you. You feel like the message has reached you, that the message has transformed you. And then you go out and you publish your music for others to heal through your healing. And so I appreciate that. I remember when I was in college and I got a call from you that you were going to take your life. I will never be the same from that night. I remember rushing back. My college mom drove me back home because I couldn't drive. And you were already at the hospital. They got you just in time. And I'm so glad that you felt vulnerable enough, comfortable enough with me as your big sister to call me. I'm so blessed by that night because I know I could have lost my sister, but God remembered you and remembered me, remembered our family. And I rushed home, seeing you in the hospital bed. Although I was so mad, I was so angry, like, why? I knew you were hurting, but I knew God had a purpose for you, and He continues to have that purpose for you. So the one thing I'll say is that your life has a big, big purpose, and I want you to fulfill that purpose, because without fulfilling it, you won't be satisfied.
Wakina mama oye! Jamani, kwa kweli nabeba mfano wenu Atlanta, kwa kweli nimejisikia raha. Sawa, mimi kwa majina naitwa Mwajuma Yohana, na huyu mnaona hapa ndio mdogo wangu kabisa. Mnajua undugu ni mupendane kwanza, na ndio mtaendeleza bila kupendana ni bure kabisa. Huyu mdogo wangu tulipendana ya zaidi sana, na mpaka leo mie mama wa mama ni wa mapasa, na mama yake ya huyu ndio kiza cha wamama. Jamani, nashukuru sana, niko na kidogo ya kumpatia mtoto wangu. Mnajua mandege gisi inatupandia bei, yaani unakuta huko unajisikia niache nifanye nini, kwa maana ni mtoto ili nani kabisa mpaka jisikie. Mama Wadimoi oye!
Mimi hapa ni dada yake Sofia, lakini pia ni shangazi yake ya Sofia. Okay? Na sasa kama shangazi mtu, Sofia sisi tunampeleka kwake na tunamtakia kila laheri, na kama mkitaka kuona kama Washibusoke, kama Washamakolo, sisi tumefanya nini? Jamani, je, siku ya Ibombwe itakuwa ni tarehe 21. Mkajionee vile ambavyo tutakavyomsindikiza mtoto wetu ambaye tunampenda, tunamthamini. Alafu msongani na hilo mbelela kelele mwana. Alright. Asante sana.
Sisi ambao tumesimama hapa ni familia ya Balala, na familia hii ndio wajomba zake na baba yake ya binti yetu Sofia. Piga kelele.
Wayo wanja maisha mambese o oyoshile wenu iobe longi wenu. Ye olo obunde we bubala, obunde obe nlome, ungwelele obe nlome na amochunge na nyoke bowe na soke bowe na familia yose ya obe nlome. Na bubala ala nyemu, bubala ele hekima, obe na hekima, obe na loondo na bato bose na machana ete machana iyo kyoba mwene bunde. Machana ana osa loondo, ana osa nyemu bibi be bunde yakonea. Lumbakala machana iyo kyo oba mololwa zaidi sana. Unabole machana oshishi na nyemu, oshishi na loondo ne bonde wasanyema baba shinlome nike okyo aki obochi bwale machana feki. Ye olo ninatenda bunda bobola na mabo omabele bila byolo wa muwikonjwa wauma twamwe to maboo wayo wanja yobe familia oo ono tonge toele na machie o yoshile wenu longi obe inde tomu otakia kila laheri obundane na familia yose byangene machana ole ukaribu machana ele ya olya wamone bakenyi baola nyumba twajali taole hata karibu ya kwanza kwanza machana ekyoba karibu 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 baada ya karibu unashimanya nibo inashilondela bakenyi baola enge etobeni ibana ange. Lakini kama tena karibu aben hata wabana maandalizi ya olya nibona andalia bakenyi na twabakaribisha ekyo bete bilya taele etu yangene. Lakini kama ole na ukaribu aben hata twabana ya ilya na hata wabana ayo no betwa babo ngo melake ale machana kabisa, yaani waola ailake bino karibu aben hata wabana ngyala ngyala yose iwa bibyo ibiki oba machana machana ele karibu machana lele itea jiko jiko i machana manyani wabino bwaye wane nlome aki olyai tatabu aki olya emabu wana lyai. Lakini wabe machana simu mabo obe ni chat o TikTok echuba oke tatwike eyo mambo ma TikTok twaema mambo masimu lwato betobe mo osata mda wite ela batu bope tatoshi na mao maano oungwelele bino bini utakani obwele ama bino bina usungula nike ona bunda bino aben ye oba vema nosoba watiki vema kabisa. Eyo ini natakani obwele maa toele na makao ono bibyo byoya oye na losi itwamonana ipindi ya shida ipindi ya raha toba tomoba tole amuchunge. Lakini bo malengani wabino na haya longe na oto ani bope nike eyo ninataka niosungule na maisha mobe twaishi byangene mia yose yanja obe bwanu enike obe bitwalama enose myaa longo kyobe ane sambo sana na oonda sana na ozidi oonda na vile bino oonda na ungwe mane mashauri ibe twalama byangene. Sawa sawa. Bye da Sophie, I love you.